Laser cutting, CNC fabrication, and precision engraving, delivering branding materials and corporate signage that elevate your presence. Our large format prints and billboard solutions make powerful statements, while our Arabic calligraphy and custom decor pieces bring artistry into every space. Experience creativity shaped to perfection. Khat Arabi, where artistry meets precision.
Na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darasa la tafsir, tukiwa bado tupo katika Suratul Hadid, na tumesikia katika darasa la jana pamoja na Sayyid Umar al-Mahdar qadhiya ya iman na istikhlaf, na tumeashiria kabla ya hapo kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi kabla kuja kuzungumzia qadhiya ya infaqi, kutoa, na mujahada, kupambana na nafsi, wanatanguliza majina yake na sifa zake kwa ajili ya kuziandaa zile nyoyo, kwa sababu si yoyote ambaye kwamba anaweza kupambana na nafsi, si yoyote ambaye kwamba anaweza kutoa, sababu nafsi ya mwanadamu inapenda choyo, inapenda umimi, yajitakia yeye kila kitu na impendelei mwingine mazuri. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia watuhibbuna almala hubban jamma, napenda mali mapenzi makubwa. Kama vile tunapenda mali mapenzi makubwa, vile vile tuzipenda nafsi zetu mapenzi makubwa. Ndio Imam Al-Ghazali akisema tara alqadata fi aini akhika wala tara aljid'a fi ainik. So mwanadamu wewe, yarhamkumullah, mwanadamu wewe unaweza kuona matongo katika jicho la ndugu yako, chafu mdogo tu, lakini utauona. Lakini katika jicho lako kuna gogo la mti zima, ne, chafu mkubwa zaidi, lakini huuoni kwa sababu ya kuipenda ile nafsi yako. Unaweza kuwa na kasoro 100, lakini usizione zote kwa sababu zako mwenyewe. Ile moja aliyokuwa nayo ndugu yako tena ndogo ikawa ni yenye kudhihiri zaidi kwako. Kwa hivyo, kwa sababu mwanadamu anaipenda sana nafsi yake, mwanadamu anaipenda sana mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuweka mambo sawa, anakuja kuweka mizani. Anatuambia aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Daima tusema kuwa jiha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na jiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jiha moja. Yani upande wa Mola na upande wa Mtume ni upande mmoja, si pande mbili tofauti. Yani ukitaka kwenda kwa Mola lazima upite kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amelibainisha hilo katika zaidi ya maeneo mamoja, akizungumzia imani kama ilivyokuwa hapa, akizungumzia taa, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mola na mtii Mtume. Akizungumzia istijaba, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum ila akhir al-aya, muitikieni Mola Subhanahu wa Ta'ala na mumuitikie Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi wanapoita kwa yanayowahuisha. Na siku zote ama mara nyingi tunapofika katika tafsiri ya aya mfano wa hizi, tunasema kuwa katika masomo tunayoyapata hapa ni kuwa mu'min atakikana ashikamane na kitabu, ashikamane na sunna.
Ukiambiwa mtii Mola, mwitikie Mola, mwamini Mola, kwa kupitia yale ambayo kwamba ameyateremsha. Lakini vile vile ukiambiwa mtii Mola ama mtii mtume wa Mola, utamtii wapi kama si kwa maneno yake, kwa mafunzo yake kutujilia kwa kupitia sunna nabawiyya almusharrafa. Na tumeshuhudia kwa wingi katika kipindi hichi ambacho kwamba tuko ndani yake, maana takriban kuanzia Ramadhani ianze, swali kubwa ambalo kwamba limekaririka, shekhe, vipi hii tarawih? Ni sunna kweli? Mbona tunaambiwa hakuna swala kama hii? Kwa sababu tu kuna bwana mmoja amejirekodi klipu akairusha kwenye mitandao ya kijamii akisema hakuna kitu chaitwa tarawih. Unaona, mtu mwenyewe hakuna anayemjua, ndo mwanzo anayetoka ghafla. Saa nyingine anayeuliza unamshangaa kwamba bana shekhe mkubwa, huu ukubwa unaozungumzia ni ukubwa wa kichwa, wa mwili, wa kilemba, ukubwa nini unaozungumzia eh? Sasa ametoka mtu hujui nani anayemfund, anahudumikia manhaji ya nani, amejirekodi tu, hujajua hata manhaji yake, kumbe ni mtu Qur'ani. Na wameingia wengi siku hizi katika zama zetu, hawako kitambo sana, miaka mingi sana. Na katika nchi kama Pakistan, India, huko ndo zilipotoka hizo fikra zikiungwa mkono na Uingereza ambaye ndo mpishi wa maovu yote, mpaka kuwafungulia machannel ya TV, na zikaja kwa nguvu pia katika nchi za Kiarabu. Huku kwetu zimedhihiri miaka kadhaa iliyopita, si ya kitambo. Fikra ya kusema sisi tunataka Qur'ani, hatutaki sunna, tunatosheka na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu sisi katika Qur'ani. Sasa kama hajaacha kitu, kwa nini tuletea chengine? Hatutaki sunna sisi. Sisi tunataka kitabu peke yake. Umeona? Sasa wewe umesoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, umeona sehemu inatajwa salatu tarawih? Umeona hoja inavyokuja? Hakuna kitu cha salatu tarawih, eh? Basi usituambie kuna swala inaitwa salatu tarawih. Iko katika hadithi. Sisi hapa huko usitupeleke, hatutaki hadithi. Tuko pamoja? Ndio maana tukasema hii ni manhaji ya kisheitani ya kiibilisi ambayo kwamba imetiwa kati yetu kwa ajili ya kupoteza watu katika dini yao, na kuna watu wana mawil, kuna watu wana fund manhaji kama hizi, akiwemo Mwingereza kwa nambari moja. Maana sio? Na ukiwapeleleza sana hao, umesema ukiwasikiliza utapata ni ajhalu khalqillah, hakuna watu majahili kama wao. Na mfano mmoja tumekutaja kabla hapo, kuna mmoja katika kupinga hadithi, wao vita vyao vikubwa ni kwa Imam Bukhari, kwa sababu ndio kitabu chenye kutegemewa zaidi. Hawataki kumsikia kabisa. Sasa kuna mmoja anasema kwanza hakuna mtu aitwa Bukhari bana. Hakuna mtu aitwa Bukhari. Akakishika kile kitabu Sahihi ya Imam Bukhari, akamwambia huyu bwana aitwa Juma. Haitwi Bukhari. Aitwa Juma vipi? Asema si usome hapa. Kumbe imeandikwa Jamaahu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Amekusanya hizi hadithi zilizo ndani ya kitabu Jamaahu, amekusanya, yamesoma Jumaa, asema jamaa aitwa Juma, ataitwa Bukhari, yenyewe hata jina lake mlijui. Sasa mtu ajua ambaye kwamba hajui kutofautisha kati ya Jumaa na Jamaahu, huyu unamtegemea vipi katika ilmu? Kwa hizi ni aswat zinanyanyuka, tuwe makini nazo. Mtu utapata amekaa kwenye kochi lake ya ile picha aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewazungumzia kitambo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku an yaq'uda ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi, nakaribia kufika zama atakuja mtu atakaa katika kochi lake ameegemea hivi. Maulama wanatuambia hapa tayari taswira anayokupa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtu anayefandiwa, sio mtu aegemea ukuta bana, aegemea kochi huyo.
Muttakian ala arikati, anafanya nini ya Rasulullah? Yaqulu bainana wa bainakum kitabullah, anasema kati yetu sisi na nyinyi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ma wajadna fihi min halalin ahlalna wa ma wajadna fihi min haramin haramna, tutakachopata cha halali tutahalalisha, cha haramu tutaharamisha. Hapa msitupeleke kwingine. Ndio maneno anayosema. Tumesema ala inma harrama Rasulullah mithlu ma harrama Allah, Mtume ameharamisha kama alivyoharamisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeona? Na akatuambia katika hadithi nyingine, utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, nimepewa Qur'ani na mfano wake pamoja na Alquran alkarim. Itakuja nafasi maswali inshallah. Utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, na katika riwaya wa mithlaihi ma'ahu, nimepewa Qur'ani na mara mbili ya mfano wake. Sasa huu mfano wa Qur'ani ndo as-sunna al-mutahhara. Yeah. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala hawa watu wamewaita wanafiki katika Qur'ani. Tumakini. Mola amewaita nani? Wanafiki, wenye kukataa sunna Mtume, wenye kukataa hadith. Mola amewaita wanafiki. Ni vipi? Anatuambia al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila lahum, wakiambiwa nini? Ta'alu ila ma anzala Allah, njoni kwa hicho alichokiteremsha Mola Qur'ani, Wa ila rasuli, njoni vile vile kwa kile cha Mtume ambapo kwamba nini? Sunna, hadithi. Asema Mwenyezi Mungu, raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, utaona wanafiki wanakukwepa wewe. Hapa hatokataa, watasema kitabu tukitaka, lakini sunna wataikataa. Hivyo raaita almunafiqina yasudduna anka sududa. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameita wanafiki, Mtume shawabashiria kitambo. Tusishughulishwe. Umma kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuruni zote hizo wanaswali tarawih, umekulia wewe unaona salatu tarawih inaswaliwa, ankuja mtu mmoja tu katika mtandao wa kijamii tayari ataka kutia wasiwasi. Yeah. Kwa hivyo Mola anatuambia aminu billahi wa rasulihi, muaminini Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, haziwachani kabisa hizi. Naam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema alipotaja aya hii na mfano wake asema fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumi alhaqqaini wa anna jihata Allahi wa rasulihi jihatun wahida lianna al-ummata la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha illa an tariqihi sallallahu alayhi wa sallam la tariqa lahum ghayrahu wa la sababa lahum siwah. Asema fi hadha, katika mfano huu, wa ghairihi, na mengineo mfano wake, bayanun litalazumi alhaqqaini, kuna bayana ya kuonesha hizi haki mbili, haki ya Allah na haki ya mtumi, hizi haziwachani, ziko sambamba siku zote. Wa anna jihata Allahi, na kwa upande wa Mola, wa jihata rasulihi, na upande wa mtumi wake, jihatun wahida, ni upande mmoja, haziwachani kabisa. Kisha akasema li anna al-ummata, kwa sababu umma, la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha, hawawezi kuunganisha kati yao na Mola wao. Umma wataka kufika kwa Mola, wataunganisha vipi kati yao na Mola wao? Illa an tariqihi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kwa njia nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La tariqa lahum ghayrahu wala sababa lahum siwa, hawana njia nyingine yoyote ya kuwafikisha kwa Mola, wala hawana sababu nyingine yoyote, zunguka utakavyozunguka. Yule mmoja akasema anta babullahi wa ayyu mri'in ata min ghairi babika la yadkhulu, wewe Mtume ndo mlango wa Mungu na asiyekuja kwa mlango wako haingii. Ili ufike katika hadhara ya Mola lazima upite kwa Mtume. Tumemjuaje sisi Mungu kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam akutujuza? Naam. Kwa hivyo aminu billahi wa rasulihi. Kisha baada ya imani kwa Mola na Mtume, Mwenyezi Mungu akatuambia wa anfiqu, na toeni. Hapa kidogo pazito tumesema, mwanadamu anapenda chukua, hapendi toa, apenda kuambiwa, apenda kupokea kwa ufupi. Ndio yule bwana alipokuja kwa Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akamwambia Imam, mimi ni katika ahlu dunia ama ahlu din, mimi ni katika watu wa dunia ama katika watu wa dini. Imam akampa mizani, wataka kujijua ni katika watu wa dini ama dunia?
Asema angalia watu wawili wakiingia kwako, mmoja ankuja na hadia na mwingine ataka atia. Wameingia watu wawili kwako, mmoja amekuletea zawadi, bana shekhi, bana bahasha 10,000 iftari ya Ramadhani. Alafu mwingine ankuja na atia, ataka hatia kutoka kwako, bana shekhi, bana na haja yangu bana, naomba unisaidie 2,000. Li ayihima tabush. Asema angalia wamtabasamia nani ama unakuwa na bashasha na yupi kati ya watu wawili? Mmoja ankuja kukuletea na mwingine ankuja kukuomba. Unakuwa na bashasha na yupi? Sasa ikiwa bashasha yako, tabasamu yako itakwenda kwa yule ambaye kwamba amekuletea, ujue wewe ni katika ahlud dunia. Na ikiwa bashasha yako itakwenda kwa yule ambaye kwamba amekuja ataka, ujue basi wewe ni katika watu wa dini. Hii mizani kutoka kwa Imam Ali radhiallahu anhu, kila mmoja sasa ichukue ifanye kazi katika maisha yake. Naam. Kwa hivyo waanfiqu, akatuambia toeni katika yale ambayo kwamba mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafanya ni wasimamizi ndani yake. Na huu ndio mtizamo wa Uislamu katika mali, tofauti na mtizamo wa kishuyui wa kirasimali ambao kwamba leo ulimwengu umeangamia kabisa na zote hizo nidhamu zimefeli, na kuna mabenki maelfu kwa maelfu yamefungwa, sawa ni Europe, ni ulimwengu wa kimagharibi, ni katika ulimwengu wa kimashariki, na makampuni mingi yamefungwa na kuhasirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufuata nidhamu kama hizo. Nidhamu iliyoko ya mali katika Uislamu ni hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atuambia hapa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fi, ni ufahamu wewe kuwa kile ambacho kwamba Mola amekupa uwe msimamizi wake, si wewe mwenyewe asili, si mmiliki asili. Yani yale mali utakayokuwa nayo si yako, ni mali ya Mungu ameyaweka deposit tu ile, ni mali ya Mungu ameyaweka tu kwako, wakati wote atayataka atayachukua. Hii ndio nini? Ndio asili ya mtizamo wa Kiislamu katika swala la mali. Lakini pengine mtu atauliza, mbona mara nyingine mali haya haya hunasibishwa na Mola na mara nyingine yasinasibishwe na Mola yakanasibishwa na watu? Yani hapa umeona unasibishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kule kwingine akatuambia nini? Wa atuhum min mali llahi, wapeni katika mali ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema yakinasibishwa na mwanadamu huwa ni katika makamu ya madh, anasifiwa kwa sababu tayari ile nafsi ishapenda kutoa. Lakini ukiona anasibishwa na Mola ni katika makamu ya watu kuwa na choyo. Yani kama unakumbushwa bana, hii haya si yako, unafaa ufanyeje? Unafaa utoe. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia haya mali, sisi ni makhalifa ama ni wasimamizi juu yake. Vile vile ameashiria neno hilo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyotuambia, dunya hulwatun khadira, dunia tamu, alafu green, yani anawiri. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi ni wasimamizi wa mali kama haya. Maana tumeashiria katika durusi zilizopita, yule mbedui alipoulizwa ni wa nani hawa ngamia, akasema ni wa Allah katika mikono yangu. Angalia watu wanaofahamu, Anaowamiliki hawa ni nani? Allah. Wako tu katika mikono yangu. Mtu akibaki katika kufahamu hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humbariki katika ile mali, maadamu yafahamu hivyo na endelea kusaidia na kutoa, akamzidishia. Umeona? Lakini yule ambaye kwamba anaona yapata kwa maarifa yake, kina Karun, anasema innama utituhu ala ilmin indi, haya mimi nimeyapata kwa elimu niliyokuwa nayo. Sasa ingine nakwambia mtu bana, jasho langu bana, jasho lako.
Pengine uyapata uko chini ya AC kwenye ofisi, kisha unasema jasho lako. Jasho lilitoka lini? Na kama mali ni kwa kiwango cha jasho linalotoka, shekhe, wanaobeba magunia viazi kutoka sokoni wale wangekuwa mabilionea sasa, maana kuna watu wana katika jasho kama wao. Shapambana nao wale ndugu zetu wanaobeba magunia kwenye mikokoteni, ushaona majasho yanayotoka. Ingekuwa kupata ni kulingamana na jasho linalotoka, wale wangekuwa ndo matajiri wetu sote. Lakini kadhia si jasho lako. Mwingine akwambia bana, makaratasi yangu bana, elimu nilosoma. Kuna watu wana makaratasi kukushinda na wankama barazani shekhe pale, hawajapata hata kazi. Mwingine akwambia bana, ujuzi wangu na maarifa, si yote hayo ni karamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia wengine wakapata riziki zaidi kuliko wengine. Na pia kuna watu wamefahamu makosa hii aya, wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya bora wale waliokuwa na riziki ya ziada kuliko wale ambao kwamba hawana. Kipimo cha makosa. Akamwambia Mwenyezi Mungu amewafanya bora wale waliopewa mali mingi kuliko wale ambao kwamba hawajapewa. Mola akusema wallahu faddala ba'dakum ala ba'din birrizqi, hakusema hivyo. Unajua ingesema birrizqi ingekuwa ile bani sababia, yani sababu ya hawa kufanywa bora ama kupewa ziada, ama kule kupewa ziada ndio sababu yao kufanywa bora. Lakini Mola hakusema hivyo. Amesema fi riziki, yani katika ile riziki kuna wengine wamepewa ziada, wengine wamepewa nuksani. Lakini iwe itakavyokuwa, iwe chako ulichopewa ni kingi ama ulichopewa ni kidogo, zote mbili ni ibtila kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu pindi anapopewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ibtila, idha mabtalahu, akipewa ibtila, akionjwa, akipewa mtihani. Mtihani wa nini? Fa akramahu, akamkirimu, wa naamahu, akamneemesha, akamfungulia milango ya riziki. Anasema nini? Fayaqulu rabbi akraman, Mola wangu mimi amenikirimu. Upande wa pili, wa amma idha mabtalahu, ibtila bado kama kule tu. Wa amma idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa, akaibana ile riziki yake. Fayaqulu rabbi ahanan, anasema Mola wangu mimi amenitweza, hakunipa kama wale wengine. So hii ni mizani yetu sisi, kuwa ukipewa kingi, wenyewe kwambia umepigwa tochi na Mola. Inaonekana kwamba wale wengine wanazimiwa taa kwa kuwa hakupewa. Na huyu ambaye kwamba hajapewa, huyu Mungu hampendi. Nani atakwambia mahaba yako katika kupewa na kutopewa? Wako wangapi ambao kwamba walikuwa daraja za juu katika wilaya na nini, lakini walikuwa mafukara. Kwa hiyo si mizani ya nini? Si mizani ya mahaba. Lakini wakati huo huo si mizani ya mahaba kubaki katika ufukara. Yani mtu aseme basi mimi nitabaki hapa hapa tu, mimi sitaki, unajua haya mali haya yana nini? Haya mzuia mtu kuingia katika janna. Yamzuia vipi shekhe? Haya ndio sukuma. Ukiwa nayo utajenga msikiti, utajenga madrasa, utasaidia watu, utalisha, utanini. So pande zote mbili hizi ni makosa, Kuona kuwa aliyenyimwa mali ndo anapendwa na Mola, na kuona kuwa aliyepewa mali anapendwa na Mola. La. Unaweza kuwa umenyimwa ukawa bora kuliko yule aliyepewa, na unaweza kuwa umepewa ukawa bora kuliko yule aliyenyimwa. Unaona? Sababu yule pamoja na kuwa hakupewa, lakini lao angekuwa nazo angefanya ufisadi usiohesabika juu ya hii ardhi. Yeah.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa kumhurumia kidogo akambania. Umeona sio? Yeah. Na wewe uliopewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine akakupa taufiki kama alivyosema Mtume, ni'mal malu salih lirajuli salih, mali yaliyokuwa bora ni yale yaliyokuwa katika mikono ya mtu mwema, kwa sababu anajua vipi ataelekeza. Umeona? Yako katika mkono wake, hayako katika moyo wake, anayapeleka hayampeleki. Tuko pamoja sio hapa? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, rubba dirhamin sabaqa alfa dirham, huenda dirham moja ikashinda dirham 1000. Sasa hapa mtu anajiuliza vipi, yani huyu ametoa shilingi moja na huyu ametoa shilingi 1000, lakini huyu shilingi 1000 yake ikawa na fadhila zaidi kuliko shilingi 1000. Masahaba liliwachanganya ili wakamuuliza Mtume, Mtume akamwambia huyu kama ana mbili akatoa moja, ametoa nusu ya mali yake, 50% anachokimiliki. Na huyu kwa mfano kama ana 10,000 akatoa 1000, ametoa 1/10, ushuru tu ya mali yake. Sasa wako sawa aliyetoa nusu ya anachokimiliki na aliyetoa ushuru ya anachokimiliki? Hawako sawa. Kwa hivyo waanfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina. Tufahamu tuko sisi tumewekwa ni wasimamizi. Sisi tunkuja hapa duniani hatuna hata nguo. Kabla kuzungumzia nguo hazina mifuko, hatuna hata nguo, hatuna hata shilingi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaturithisha wale waliokuwa kabla yetu. Kwa hivyo haya mali yaliokuwa kwetu sasa yalikuwa kwa wengine kabla yetu sisi, yakaja yakanukuliwa yakaletwa kwetu sisi, na sisi tukiondoka tunaondoka na sanda haina mfuko. Ubebi hata dola 100 kwenda nayo huko kuhonga malakul maut masjid raqibu na atid. Maana waondoka hivi hivi, yanatoka kwako yanakwenda kwa mwingine. Ndio istikhlaf ambayo kwamba baadhi ya maulama wanasema ndio maana ya istikhlaf katika aya. Imetoka kwa wengine, imekuja kwako, yatatoka kwako yatakwenda kwa wengine. Kwenda nayo huwezi kwenda nayo, hayakufuati. Ndio baadhi ya maulama wanasema unaweza ama huwezi kuyafanya yale mali yakufate, lakini unaweza kuyatanguliza wakati wa uhai wako. Maana useme bana, mimi nikizikwa jamani, tafuteni hayo briefcase mutietie yale mamilioni muzike nayo, yatakuja kuliwa tu na wadudu. Maana huwezi kwenda nayo, lakini unaweza kuyatanguliza. Kwa maana ukiwa hai ukafanya sadaqat jaria, unaweza ukajenga kama ni misikiti, madaris, visima na nini, shona, ukajitangulizia ikawa ni thawabu zinaingia katika mizani ya hasanati zako. Maana hilo unaweza, lakini kuondoka nayo huwezi kuondoka nayo. Kwa hivyo angalia yale ambayo kwamba yatakuwa yanadumu. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia kwake, anamwambia kumebaki nini katika yule mbuzi? Kulikuwa na mbuzi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha amwambia kumebaki bega tu katifa, ingine yote imeenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda nyama ya mkono hii. Sasa anajua Sayyidatuna Aisha Mtume anapenda hiyo, kwa hivyo pata atakayobakisha ni gani? Atatoa sadaka zile zingine, abakisha hii kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kumebaki mkono peke yake katif, zingine zote sisi imeenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahihisha mafumo, akamwambia bali zimebaki zote, hii ndio imeenda. Yani kwa maana zile ambazo kwamba umezitoa peana kama sadaka, zile ndo zimebaki, tutaziona katika mizani ya hasanati zetu. Hii tutaila, mwisho wake ni wapi? Azakumullah. Imekuja katika hadithi mwanadamu anasema mali, mali, mali yangu, mali yangu. Wa hal laka min malika, una nini wewe katika mali yako isipokuwa kile ambacho kwamba akalt fa afnait, Walabist fa ablait, kila ulichokila ukakimaliza. Azakumullah. Wewe mwenyewe hutamani kukiona wakati wa kutoka, Sheikh, wala hutaki kusikia harufu yake. Kile ambacho kwamba kilikuwa kimewekwa katika meza kikapambwa pambwa na nini, hakichukui masaa, Sheikh. Azakumullah, kinakwenda kutoka katika haja. Mavazi namna itakavyokuwa kifahari na nini, masiku tu kisha haya yamekwisha. Utasikia mama nyumbani akwambia, sasa ili wacha liwe tambara la kupiga deki. Lilishapitwa na wakati. Nachukuliwa sasa ndo ile ulikuwa ukivaa ukijigamba nayo, ukijifakhiri, imekuwa kitambara cha kufutia choo sasa. Yale yote yampita. Sasa wewe ile nguo utakayoitoa mpa mtu sadaka, ile ndio ibaki, sio ile uliotumia mpaka ikamalizika. Kile chakula ulichokichukua ukampatia maskini ukamfuturisha aliyefunga, kile ndo kimebaki, sio kile ambacho kwamba wewe umekila mwenyewe. Kwa hivyo muhimu sana kufahamu mtazamo, mtazamo. Ukisha ufahamu mtazamo, kutapatikana vitu vingi baada yake. Unaona? Katika hivyo ni kuwa utayahifadhi kwanza yale mali. Utayahifadhi yale mali, kwa maana utofanya israfu na tabdhiri ndani yake. Sawa. Lakini vile vile utakuwa unayatafuta kwa njia za sawa, utakwenda kuyatafuta kwa njia ya makosa. Unaona? Na ndio maana sheria ikahalalisha baadhi ya mambo katika miamala ya kimali na ikaharamisha baadhi ya mambo katika miamala ya kimali. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, ikakataza kula mali kati yenu kwa batil. Yani wewe maskini anakuja kwako, sawa bana, nipe mkopo, unamwambia nitakupa lakini kwa riba. Kwa hivyo unatoa 100, unatarajia rudi 105. Sasa huyu ye mwenyewe ni muhitaji hitajia, kisha uende ukamwongezea na zingine kwa juu. Yani wewe uliokuwa nacho kirudi kwako na ziada. Sijui tuko pamoja hapa. Badili huu kukhafifishiwa, ilikuwa basi umwambie bana, achana na mkopo, hizi wewe chukua zitakusaidia. Kwako hakujapungua kitu. Sawa. Kwa picha ya nje impungua. Ukiambia bana toa zaka 2.5%, unaona katika ile 100 zimebaki 97.5. Sawa. Kwa picha nje unaona kama imepungua. Na hii nikimkopesha mtu ikija na riba itakuja 105, 110, namna itakavyokuwa. Kwa hivyo huku unaona kama imepungua, huku ndio imeongezeka. Lakini Mola akwambia yamhaqu Allahu riba. Huku Mwenyezi Mungu ataifanyia mahaka, ataifuta kabisa. Sasa ndo kuna kuja sasa wasikia mali imeungua, sijui nani ameugua, pesa imekwenda katika tiba, mara sijui kumetokea janga hili na lile, kwa sababu ya nini? Ule uchafu mdogo ulioingia umetia nuksi mpaka katika yale yaliyobaki. Huku umetoa 2.5, lakini Mwenyezi Mungu ameahidi yeye kukupa badali. Abdi anfiq unfiq alaik, mja wangu wewe toa, mimi nitakupa. Unaona, wama anfaqtu min shay'in fahuwa yukhlifu, mtakachotoa chochote kile Mwenyezi Mungu atawapa badali. Na angalia katika maajabu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia ile haba moja inayopandwa ya ngano inatoa 7 sanabil, sio? Alafu fi kulli sumbulati mi'atu habba, sawa, inatoa 7, katika kila moja kuna 100. 100 mara 7 ni ngapi? 700, sio? Haba moja imekupa haba 700, na ni kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Fa kaifa bil khaliq? Muumba mwenyewe atakupa ngapi? Moja kwa ngapi? Umeona, sio? Kwa hivyo ukishafahamu hilo kuwa wewe ni msimamizi, utaichunga, utatafuta kwa njia sawa, utaepuka kile njia ambayo kwamba ni haramu katika nini, Katika kuyakusanya. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, kisha akatuambia falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, wale ambao kwamba wameamini kati yenu na wakatoa. Maana zimekuja kwa pamoja kwa sababu si rahisi mtu kutoa isipokuwa kama ana sifa ya iman. Mtu akiwa na sifa ya iman anajua kuwa yule ninayetoa kwa ajili yake yeye ndo atakayenilipa na nitapata maradufu yake, ama mara nyingi yake, anakuwa ni mwepesi katika kutoa. Hawa walioamini na wakatoa, lahum ajrun kabir, watakuwa na ujira mkubwa. Na kama tulivyosema, ikiwa haba moja kule imetoa 700, kif Allah ambaye kwamba ni kabir, Mola ambaye kwamba ni mkubwa, anaposifu ujira kuwa ni mkubwa, utakuwa ni ujira kiasi gani? Ni ujira mkubwa kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atawabarikia katika mali kama yale, atawaepusha na majanga. Jua riziki zipo sampuli mbili, Kuna riziki ya kupewa na riziki ya kuepushiwa. Kuna riziki ya kupewa na kuna riziki ya kuepushiwa. Sawa? Wewe una shilingi 5,000 mfukoni, sawa? Kisha zikaja zingine 5, zinakuwa ngapi? 10. Unaona? Hii mpeo. Alafu sasa kuna riziki ya kuepushiwa. Wewe zile 5 zibaki vile vile, hakujaongezeka kitu. Lakini kulikuwa na janga pengine likusibu, likufanya wewe uende hospitali, wacha zile 5 uingie na deni la zingine 50, uwe minus ya 50 hasa. Unaona? Lakini Mwenyezi Mungu akakuepushia lile janga lisikusibu. Sawa? Ndipo anasema al-luqam tadfa'u an-niqam. Sasa ile unapotoa wewe ukalisha ukasaidia, Mwenyezi Mungu anakuepushia yale majanga. Na vile vile imekuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kwa sadaka zinakinga, taqi masari asu, zinakinga na mtu kupatwa na majanga na mambo maovu. Unaona? Sasa wewe ile 5,000 yako waweza kuwa umetoa labda 500 ama 1000 zikabaki 4, unaona? Lakini ile uliotoa ukapata riziki ya kuepushiwa, hazikuja zingine ikawa 10, lakini hazikutoka zingine zaidi ya 10, zikabaki pale pale, lakini ikawa ni riziki umepewa na Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Baada hapo kumekuja aya 4. Aya 4 hizi mbili zinazungumzia iman na mbili zinazungumzia infaq, kwa sababu kumezungumziwa kuamini na kutoa. Hizi aya 4 za baada hapo zimekuja mbili zinazungumzia nini? Imani, kumwamini Mola, na mbili zinazungumzia kutoa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tutakuja kuendeleza katika darasa takalofuatia. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك شر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.